Uwiano uliopo baina ya amal na imani. Na tukasema mara nyingi, amal njema bila imani haikubaliwi. Imani ya mja bila amali njema vile vile imani yake haikubaliwi, maana haina maana, kwa sababu lazima iwe translated katika vitendo, itafsiriwe kivitendo ile imani ya mtu. Ndio maana kuna swali, kuna kuswali, kuna kuhiji, kuna nini. Kwa hivyo illa alladhina amanu wa amilu salihati, ila walioamini, inatosha kuamini tu na kufanya mema kwa mujibu wa imani yako. Kwa hivyo Mungu hajatutaka tuamini tu kwamba yupo, ametutaka tufanye kwa mujibu wa imani yetu. Kinachotakiwa ni amali itakayokuwa ni tafsiri ya imani ya mtu. Hilo ni la kwanza. Uliouliza ni la pili, kwamba huyu ana amali zinazofaa kuitwa ni njema, lakini hamtambui Mungu, hana imani, pia hana amal, hana malipo. Na Qur'ani iko wazi, waqadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an manthura, kwamba amali yoyote atakayoifanya tutaifanya kama vile ni habaan, nimepeperuka, haina thamani. Na Mungu anasema katika aya nyingine, kasarabin biqai'atin yahsabuhu adh-dham'anu ma'a hatta idha ja'ahu lam yajidhu shay'a wa wajada Allaha 'indahu fawaffahu hisaba. Sarabi ni kile unachokiona jangwani au kwenye barabara mbali, unaona kama maji, kile ndio sarabi. Sasa Mungu anasema amali za mtu ambaye hamuamini yeye ni sawa sana hiyo sarabi. Mwenye kiu akitizama anadhania ni maji, hatta idha jaahu lam yajidhu shay'a, akiyafikia, akifika eneo lile hakuti chochote. Sasa amali yake hatoikuta chochote mbele ya Mwenyezi Mungu. Qur'ani inasema katika aya nyingine, innal ladhina kafaru a'maluhum karamadin ishtaddat bihi ar-rihu fi yawmin 'asif, wale waliokufuru amali zao ni sawasawa na jivu tu ambalo limepatwa na upepo mkali, kuna kimbunga, lile jivu halibaki. Kwa hiyo amali zinakuwa zimepotea. Kwa hivyo kwa saraha hizi aya kwamba hana malipo, inabaki tu kwamba lakini jamaa kasaidia bwana, eh? Umeme huu bwana, kama si tusingeweza kusoma Qur'an, tusingeweza kuadhini, tusingeweza nini, eh? Lakini Mungu anasema mtu wa sampuli hiyo kapata thawabu dunia, alilipwa, analipwa, alisifiwa, alipewa cheo, hiyo ni thawabu dunia. Kwa hivyo kapata thawabu dunia, malipo ya duniani aliyapata. Watu wanamsoma katika vitabu, wanamwadhimisha na kumpa heshima, huyu ndio aligundua umeme bwana, eh? Kwa hivyo kishapata thawabu yake ya duniani, ya akhira mpaka amtambue mwenye akhira mwenyewe. Na kumshukuru binadamu yoyote hata kama si Muislamu, akikufanyia ihsani mshukuru. Yani si hatufikii mahali. Hii ni akida ya Wazayuni, maanake sisemi hata ya Kiyahudi, ni ya Kizayuni. Sio tofauti ya Uyahudi na Uzayuni, kwa maana ya kwamba binadamu wote wameumbwa kutuhudumia sisi, na sisi ni sha'bullahi mukhtar, lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'duda. Watu wanaoamini kwamba wao ni bora, hata wakifanya maasi wataadhibiwa kidogo tu, kisha watakwenda peponi. Hatuna imani ya kwamba asiyekuwa Muislamu hawezi kuwa na nafasi na haki yoyote ile kwa Muislamu. Hapana. Na mara nyingi tunasema mfano mzuri ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliwatuma Waislamu wapi? Hijra ya kwanza kawatuma Afrika, Habash. Kwa nani? Kwa asiyekuwa Muislamu. Na alimsifu vipi? La yudhlamu indahu ahad, mbele yake hadhulumiwi mtu. Lile alolifanya yule Najashi, anafaa kushukuriwa? Hafai kushukuriwa? Ashukuriwa. Yani jirani yako hawezi kukuokolea mtoto wako alikuwa apatwe na matatizo, kisha akwambia ilikuwa balaa bwana jirani, ilikuwa balaa kubwa kama si mimi kutokea, kisha umchukue mwanao hata asante usimwambie, kisa nini? Si Muislamu. Ndivyo Uislamu ulivyokuwa. Kwa hivyo kuambiwa shukurani, kupewa shukurani asiyekuwa Muislamu ni katika maadili ya Kiislamu. Tena si kuambiwa shukurani, kumpa ulinzi na kumsaidia. Hivi ndivyo Qur'ani ilivyotufunza, na tumesoma aya hivi karibuni, wa in ahadun minal mushrikina stajaraka Faajirhu hatta yasmaa kalam Allah thumma ablighuhu ma'mana, akikuomba msaada msaidie, na Mungu anasema mpe zaidi ya msaada wa ulinzi aliotaka, mfikishe mahala pake pa amani. Qur'ani inasema la yanhaakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Mungu hajawakatazeni kuwafanyia uadilifu na ihsani wale ambao hawajawapigeni vita wala kuwafanyieni uadui kwa sababu ya dini, kwa sababu Mungu anapenda wenye kufanya uadilifu. Kwa hivyo kumfanyia uadilifu asiyekuwa Muislamu, kumfanyia ihsani asiyekuwa Muislamu ni katika maadili mazuri ya Kiislamu.